Dominika ya tatu ya Pasaka. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya masomo ya Dominika hii ya tatu ya Pasaka. Ni masomo ambayo kwa upande mmoja yanatuonyesha kuwa fumbo la Pasaka ndiyo kiini na chimbuko la kanisa. Kanisa linapata nguvu yake na uhalali wake kutoka katika fumbo la Pasaka, na si kutoka kwa mwanadamu au kutoka mfumo mwingine wowote ule. Na kwa upande mwingine, masomo haya yanatuonyesha nafasi ya Kristo katika maisha ya kila siku ya mwamini. Kwa maana Kristo habaki kuwa juujuu tu katika nadharia. Kristo habaki katika mambo ya kufikirika, bali Kristo huingia na kuyagusa maisha ya kila siku tunayoyaita maisha ya kawaida ya yule anayemwamini. Tunasoma somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hiki ni kitabu ambacho tutakisoma katika Dominika zote za Pasaka kwa sababu ndicho kitabu kinachotupa picha ya uhalisia wa kanisa la mwanzo na utume wa mitume baada tu ya ufufuko wa Yesu. Katika somo la leo, mitume wanafikishwa katika baraza kuu la Wayahudi. Baraza hili tunaweza kulifananisha na mahakama kuu ya nchi. Baraza hili lilikuwa chini ya kuhani mkuu kwa sababu kazi yake kubwa ilikuwa ni kusimamia Torati. Mitume wanafikishwa huko kwa sababu awali walikuwa wamekatazwa kuhubiri habari za Kristo, lakini wao waliendelea kumhubiri. Wanapohojiwa, Petro na mitume wanajibu bila hofu wala woga kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Uhalali wa mafundisho ya Kikristo na uhalali wa utume wa kanisa sio zao la majadiliano ya nini kifundishwe na nini kisifundishwe kulingana labda na matakwa ya mwanadamu. Ni zao la utii kwa Kristo mwenyewe, kwa maana ni nguvu ya Kristo mfufuka inayofanya kazi ndani ya kanisa. Somo la pili ni kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo akiwa bado hapa duniani anapata maono. Anaona liturujia ya mbinguni, yaani ibada inayofanyika huko mbinguni. Anachokiona ni kuwa watu wengi, maelfu kwa maelfu, wanamsujudia mwanakondoo aliyechinjwa. Ni nani huyu mwanakondoo aliyechinjwa? Katika kitabu cha Ufunuo, mwanakondoo ni alama ya Kristo, Kristo aliyeteswa na kufa, ambaye sasa ni mzima, na ndiye Kristo anayeabudiwa katika liturujia hiyo ya mbinguni. Kuielewa vizuri liturujia hii inabidi turudi nyuma kidogo, ambapo tunasikia maneno anayoambiwa huyu mwanakondoo: wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa na umemnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Kitabu kinachozungumziwa, kitabu ambacho kimefungwa kwa mihuri, ni kitabu cha maisha. Ni mazingira ambapo watu wanaamini kuwa maisha yao na yote yanayoyapitia tayari yameandikwa, na mtu hawezi kufanya chochote kile ili aweze kujinasua katika kile ambacho kimekwisha pangwa juu ya maisha yake. Maisha ya mwanadamu yanaonwa kama kitabu kilichofungwa kwa mihuri, mihuri ambayo mtu hawezi kuivunja. Mwandishi sasa wa kitabu cha Ufunuo anaonyesha kuwa ni kwa njia ya Kristo sote tunawekwa huru, na ni yeye ambaye kwa kifo na ufufuko wake anastahili kukifungua kitabu hicho ili mtu asiishi kama yule ambaye tayari amekwisha kuhukumiwa, bali aishi kama yule ambaye anaweza kuitengeneza mwenyewe historia ya maisha yake kulingana na namna anavyoishi. Ndiyo maana baadaye anaeleza kuwa wale watakatifu wanaoshiriki ibada hiyo ya mbinguni ni wale waliokubali kuyaosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo. Kristo mfufuka ni nguvu na tumaini la uhuru wa mwanadamu. Tukiligeukia sasa somo la Injili, tunasoma tukio ambalo ni kwa mara ya tatu Yesu anawatokea wafuasi wake baada ya ufufuko. Katika tukio hilo, mitume wamerudi kuvua samaki. Hawajapata kitu usiku mzima. Yesu anawatokea, anawaambia, tupeni nyavu upande wa kulia. Wanafanya hivyo, wanapata samaki wengi na idadi yao inatolewa kuwa ni samaki 153. Kisha Yesu anamgeukia Petro na kumuuliza mara tatu, Je, wanipenda? Injili hii imepata tafsiri nyingi. Tuziangalie tu tafsiri mbili kati ya nyingi ambazo zimekwisha tolewa kuhusiana na somo hili la Injili. Ya kwanza ni ile inayoliangalia somo hili kama Injili inayolizungumzia kanisa. Kitendo cha mitume kwenda kuvua samaki kinachukuliwa kama kitendo cha uinjilishaji, kitendo ambacho kanisa linafanya. Na ni kweli, kwa sababu Yesu alipomuita Petro alimwambia, nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Mitume wanapokwenda kuvua samaki usiku, ni alama sasa ya kanisa linalotaka kujipambanua, kuinjilisha kwa bidii yake binafsi bila kutegemea mwanga ambaye ni Kristo. Matokeo yake linakesha bure, halipati kitu. Linapomsikiliza Kristo na kutupa nyavu upande wa kulia, yaani kwa kutegemea nguvu ya Mungu, linapata samaki wengi. Namba 153 ni namba inayowakilisha watu wa mataifa yote. Na Kristo haishii hapo, anawaandalia kifungua kinywa ambacho ni alama ya mlo wa kiekaristi, ili kwa fumbo hilo, fumbo la Ekaristi Takatifu, kanisa liendelee kuitambua na kuitegemea nguvu ya Kristo ndani yake. Swali kwa Petro, je, wanipenda, ambalo Kristo analudia mara tatu, pamoja na agizo kwamba chunga kondoo wangu, linachukuliwa sasa kuwa ni alama ya ukuu wa Petro katika kanisa. Yeye anawekwa kama halifa anayeliunganisha kanisa chini ya Kristo na kulinda imani inayojidhihirisha katika mafundisho, katika maadhimisho na katika maadili. Tafsiri ya pili ya Injili hii ni ile ambayo inakuja kusisitiza ufufuko kama nguvu mpya katika maisha ya wafuasi. Hapa tunaona kuwa baada ya kifo cha Kristo, mitume ni kama watu waliokata tamaa. Kila mmoja anarudia kazi ambayo walikuwa wanaifanya kabla ya kuitwa, na maisha yaendelea kama kawaida, kana kwamba hawakuwahi kuitwa, kana kwamba hawakuwahi kumjua Kristo. Wanakuwa ni kama watu waliomsahau Kristo, lakini Kristo mwenyewe anawaonesha kwamba hajawasahau. Ni hapa anapowatokea. Anawatokea katika siku mbaya kuliko zote, siku ambayo wamekesha wakifanya kazi lakini hawajapata chochote. Anaambatana nao kwa neno lake, anatenda miujiza katika shughuli yao ya uvuvi. Wanapata samaki aina zote 153 zinazofahamika. Kwa tendo hilo, Kristo anawadhihirishia kuwa hajafa, yu mzima. Anawapa nguvu ya kuianza upya safari yao ya utume baada ya kupitia kipindi cha ukata tamaa, kipindi cha magumu, kipindi cha giza, kipindi cha kutokuona kwamba maisha yao yana maana yoyote. Swali kwa Petro, je, wanipenda, ambalo Kristo anarudia mara tatu, linakuwa ni alama ya kukiri upya imani. Sio tu kwa sababu Petro alimkana Yesu mara tatu, bali ni kiri ya imani kwa kitendo pia cha Petro kuruhusu kipindi cha giza kifute yote ambayo yeye alikuwa ameyapitia pamoja na Kristo. Ni hapo anapopokea wito wake upya, chunga kondoo wangu, ili aianze tena upya safari ya ufuasi, safari ya imani. Ni hapa Injili hii inatuonyesha kuwa huwezi kujiita mfuasi kamili wa Kristo ukiwa upo naye kipindi cha utukufu peke yake. Mfuasi kamili wa Kristo ni yule ambaye anadumu katika imani hata katika zile nyakati za giza, nyakati ngumu ambazo hamuoni Kristo katika maisha yake.
Wastahili kukitwaa hicho kitabu, wastahili kufungua mihuri zake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Sifuni Mfalme wetu, Mwana-Kondoo aliyechinjwa.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuhani mkuu aliwauliza mitume akisema, Je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Nao walipowaita mitume, wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Neno la Bwana.
Tumefanya kazi ya kuchosha sana, usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako Bwana, Bwana tutashusha nyavu zetu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kuwa ni Bwana, alijifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata ridhaa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake ametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohane, wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alimwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amin amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Neno la Bwana.
Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tunachota nini sasa kutoka katika masomo ya Dominika hii ya tatu ya Pasaka? Binafsi ninaguswa kutafakari kitendo cha Petro na wanafunzi wengine kutawanyika baada ya kifo cha Kristo. Ni kitendo kinachowakilisha hali ambayo inaweza kumtokea mfuasi yoyote wa Kristo katika wakati wowote ule wa maisha yake, hali ambapo Mkristo anakosa kuona thamani na mantiki ya imani yake na kujikuta anarudi nyuma, na tena wakati mwingine anarudi nyuma zaidi hata ya kule ambako alikuwa kabla ya kuanza safari ya imani. Inaweza kutokea kwa sababu ya makwazo ya kiimani, inaweza kutokea kwa sababu ya misukosuko ya kimaisha, ugonjwa usiopona, kifo cha mtu wa karibu, au hata wakati mwingine kwa kukosa motisha, hasa kwa wale ambao wana nafasi mbalimbali za huduma au uongozi katika kanisa. Sababu ziko nyingi. Masomo ya leo yanakuja kutukumbusha kuwa aliyetuita ni Kristo, ni Kristo na si mwingine, na ni yeye ambaye hata kama haonekani kwa macho, haonekani pale tunapomhitaji na kadhalika na kadhalika, yeye yupo daima katika maisha yetu, yupo daima katika safari yetu ya kiimani, yupo daima katika safari yetu ya kiutumishi. Hatuna sababu ya kurudi nyuma kwa sababu ufuasi wetu una thamani kubwa kwake. Kwa niaba ya Sister Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la, hatukupata kitu. Wakamjibu, la, hatukupata kitu. Tumefanya kazi ya kuchosha sana usiku kucha, hatukupata kitu.